Mpenzi msikilizaji, nikukaribishe tena kwenye simulizi hii nzuri iendayo kwa jina la Nilivyokutana na Mzimu Facebook. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza, nami ninayekusimulia naitwa Omar Zongo, kama kinavyosimuliwa na ndugu yetu Abdul. Sehemu iliyopita tumeishia Abdul anampeleka Farida hospitalini. Anapewa taarifa ya kwamba binti huyo amefariki. Anaamini kwamba lile linalotokea ni tatizo kubwa kwake, kwa sababu ataeleza nini watu ya kwamba Farida amefariki chumbani kwake, na ikiwa daktari amemdanganya kwamba Farida ni ndugu yake. Tumeishia pale ambapo ameondoka hospitalini hapo kwa lengo la kurudi nyumbani. Sasa tuendelee sehemu inayofuata. Baada ya kumaliza mazungumzo na daktari na kuniambia kwamba mwili wa marehemu ungepelekwa monchwari kwa ajili ya kuhifadhiwa kwa muda, niliondoka huku nikimwahidi kurudi siku inayofuata kwa ajili ya kwenda nyumbani kueleza kile kilichokuwa kimetokea na kupanga taratibu za mazishi. Kiukweli nilichanganyikiwa sana. Usiku huo niliondoka hospitalini hapo huku nikiwa nimetawaliwa na mawazo mengi. Sikujua ni kitu gani ambacho nilitakiwa kufanya ili niondokane na msala huo ulionikumba. Nilipofika maeneo ya makaburini, nilipokuwa nikikata kona kuelekea mtaa niliokuwa naishi, nikashangaa kuona polisi wawili wakinisimamisha na kuniweka chini ya ulinzi. Kijana, kuanzia sasa hivi upo chini ya ulinzi, aliniambia polisi mmoja ambaye mkononi alikuwa ameshika pingu, mwingine akiwa ameninyoshea bunduki. Kwa kosa gani wakuu? Nilimuuliza huku nikishangaa kuona nimewekwa chini ya ulinzi. Umeua? Nimeua? Ndiyo. Nimemuua nani mimi? Ah, unajifanya hujui? Yule msichana uliyemtelekeza hospitalini ni nani ambaye unahisi anahusika na kifo chake kama sio wewe? Una kesi ya kwenda kujibu mahakamani. Muuaji mkubwa wewe, aliniambia polisi huku akinifunga pingu. Halafu afande, hili rijamari itakuwa ni riuaji sugu kabisa, tena rijeuri. Si unariona jinsi rinavyoangalia na mimacho yake mikubwa, alisema yule polisi mwingine kwa lafudhi ya watu wa kanda ya Ziwa, huku akinipiga na kitako cha bunduki mgongoni. Jamani afande, mimi sijaua, nilisema huku nikijaribu kujitetea. Utaenda kujielezea mahakamani muuaji wewe, aliniambia yule polisi aliyenifunga pingu. Kisha tukaongoza moja kwa moja kuelekea katika kituo cha polisi Mabatini kilichopo Kijitonyama. Hicho ndicho kilikuwa kipindi ambacho nilijutia mambo mengi sana katika maisha yangu. Nilijuta kumfahamu Farida mpaka kufikia hatua ya kuanzisha uhusiano naye wa kimapenzi. Bila uhusiano huo sidhani kama ningeweza kukumbwa na mkasa huo ulionikumba. Katika hali ya kushangaza, machozi yalianza kunitoka na kutiririka mashamvuni mwangu. Unalia nini wewe? Unalia wakati umeua? Subiri ukatumikie kifungo la maisha jera. Tena kwa jinsi unavoriaria hivyo, uko jera utaorewa wewe, aliniambia polisi huyo huku akinipiga mkwara huo mzito. Nikaogopa sana. Usiku huo nilipelekwa sero, kisha nikaambiwa kwamba ningekaa huko kwa siku kadhaa mpaka pale ambapo uchunguzi wa jeshi la polisi ungekamilika, na kama ningekutwa na hatia yoyote ile ya kusababisha mauaji, basi ningepelekwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Huo ndio ungekuwa mwisho wa maisha yangu ya uraiani, yaani ningeenda kuozea jela. Nilipoambiwa nilishtuka sana. Hapo hapo nilihisi kama tumbo langu likinguruma kwa fujo, hali iliyoashiria kwamba muda wowote ule ningeweza kujisaidia haja kubwa. Haikuwa hivyo, isipokuwa uoga ndio ambayo ulikuwa umenitawala. Hicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu. Wakati mwingine nilijiuliza maswali lukuki ambayo yalikosa mtu wa kunijibu kwa wakati huo. Nilijiuliza kwamba ilikuwaje mpaka polisi hao wakafahamu kwamba kweli kulikuwa kuna msichana aliyefariki, tena nilimwacha hospitalini, au ni yule daktari aliwaambia? Lakini kama ni yeye, kwa nini sasa amewaambia kwamba nimeua? Amedhamiria nini? Nilijiuliza maswali kwa mkupuo yaliyokosa majibu. Nilikaa sero kwa muda wa siku mbili. Siku iliyofuata majira ya asubuhi ndipo hapo ambapo nikashangazwa na kitendo cha kuachiliwa huru.
Niliambiwa kwamba baada ya uchunguzi wa jeshi la polisi kukamilika, ilionekana kwamba sikuwa na hatia yoyote ile. Hivyo kuanzia siku hiyo nilikuwa huru kuendelea na maisha ya uraiani. Ila kijana, kuwa makini sana. Jichunge usije ukajichanganya ukaingia tena mikononi mwa jeshi la polisi. Utapotea nakwambia. Usione kuna watu wamefungwa jela, vifungo mbalimbali, ukadhani wote wamefanya makosa hao. Wengine wamejitakia. Aliniambia polisi ambaye alikuwa akinikabidhi vitu vyangu nilivyoviacha kipindi nilipokuwa naingizwa sero. Sawa afande, nimekuelewa, nilimwambia. Okay, vipi, utaweza kwenda nyumbani mwenyewe au tukupe ulinzi? Aliniuliza wakati ambao alikuwa akinikabidhi funguo ya gari yangu. Nitaweza afande, nitaweza kwenda mwenyewe wala usijali. Sawa, ila kuwa makini, aliniambia huku akinisisitiza. Nikamjibu sawa, kisha nikaendelea. Siku hiyo sikuamini hata kidogo kwa kile kilichokuwa kimetokea. Kitendo cha kuachiwa huru na jeshi la polisi niliona ni sawa na swala kuachwa na simba, hali ya kuwa simba alikuwa na njaa tena ya siku 7. Hakika ilikuwa ni ajabu mno tena yenye kustajabisha. Niliondoka kituoni hapo kurejea nyumbani kwangu. Nilipokuwa barabarani bado sikuonekana kuwa sawa hata kidogo. Muda wote nilikuwa nikifikiria kile kilichokuwa kimetokea katika maisha yangu. Mpaka kufikia muda huo sikujua kama mwili wa Farida ulichukuliwa na ndugu zake monchwari kwa ajili ya mazishi ama la. Ila na mimi nawaza vitu vya ajabu sana. Watawezaje kwenda kuchukua mwili monchwari na wakati hawajui kama amekufa? Nilijiuliza swali hili ambalo lilinifanya nizidi kujiona nimechanganyikiwa kupita kawaida. Nilipowaza kuhusu Farida, nilihisi kusisimka mwili. Nilikumbuka siku ile alipokuja nyumbani kwangu usiku na mambo yote yaliyotokea mpaka kutokea kifo chake. Niliumia sana kumpoteza msichana huyo. Na kila nilipokuwa nikifikiria kifo chake jinsi kilivyotokea, sio siri kuna muda niliona fika kulikuwa kuna kitu nyuma ya pazia. Kifo chake hakikutokea bure, ndiyo, hakikutokea tu hivi hivi. Baada ya kupita nusu saa niliweza kufika nyumbani kwangu, niliingia bafuni kuoga. Nilipomaliza nilirudi kisha nikajilaza kitandani. Japokuwa nilihisi njaa, lakini sikutamani chakula kwa muda huo. Akili yangu ilikuwa ikimfikiria Farida tu, ambaye katika kipindi hicho alikuwa amefariki dunia. Nilikumbuka kwamba sikuwa nimeiwasha simu yangu muda huo. Hapo hapo nikaiwasha na kuitupa upande wa pili, huku nikiendelea kujilaza. Kitendo cha simu yangu kuwaka tu, haikuchukua sekunde kadhaa ikaanza kuita. Nilipoangalia kwenye kioo niliona jina Farhia, nikapokea. Abdul, kwa nini ulizima simu siku zote hizo? Ilikuwa ni swali aliloniuliza mara baada ya kupokea na kuweka simu sikioni. He jamani, ndo hata salamu? Nilimuuliza kwa sauti ya upole. Kama unapenda salamu, usingezima simu. Ah, mpenzi, hebu punguza moto kwanza. Mwenzio nilipata matatizo. He, matatizo? Ndiyo. Matatizo gani? Ah, bwana, nilikamatwa na polisi. Polisi? Ndiyo. Kwa kosa gani? Aliniuliza kisha nikanyamaza kwa muda. Nilikuwa nikifikiria uongo ambao nilitakiwa kumdanganya, kwani sikutaka afahamu ukweli wa kile kilichokuwa kimetokea mpaka nikakamatwa na polisi. Na laiti kama ningemwambia basi ningesababisha ugomvi mkubwa sana. Niambie, polisi walikukamata kwa kosa gani? Aliendelea kuniuliza huku sauti yake ikiashiria wazi kwamba taarifa hiyo ilimshtua kupita kawaida. Ah, ni matatizo tu, nilimwambia huku nikiendelea kutunga uongo kichwani mwangu. Matatizo gani? Aliniuliza. Farhia mpenzi wangu, lakini shukuru nimetoka salama, sijafungwa. Sioni kama kuna haja ya kukwambia kilichotokea. Ah, hapana, I say. Naomba uniambie tu. Lakini mpenzi, staki, staki, staki. Nataka uniambie ulikamatwa kwa kosa gani? Au umejiingiza kwenye biashara haramu? Hapana, hapana, hapana. Ehe, kama sio hivyo polisi walikukamata kwa kosa gani? Niambie. Ah, kuna uhalifu ulitokea hapa jirani, hapa hapa ninapoishi. Oh, ehe, ikawaje? Wahusika waliofanyiwa huo uhalifu walinihisi mimi nilikuwa nimekula njama na hao watu, hivyo wakaniweka ndani. Ehe, ikawaje sasa?
Baada ya uchunguzi wa jeshi la polisi kukamilika, ikaonekana kwamba sina hatia yoyote, hivyo wakaamua kuniacha huru, na ndio sababu leo hii umenipata. Ingekuwa sio hivyo, muda huu tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa. Hai jamani, pole sana mpenzi wangu. Aisee, pole pia, utanisamehe kwa nimekuhisi vibaya sana, nisamehe. Hamna, usijali mpenzi wangu, naelewa kila kitu. Kuwa na amani. Jamani, sasa umekula kweli? Hapana, sijala. Kwa nini sasa? Hamna, unajua hata hivyo pia sina njaa yoyote ile. Bwana we, usiniambie hivyo. Hebu fanya mpango ule. Kweli vile sina njaa unajua. Abdul utaniuzi. Basi, sawa, ngoja nitafute chakula, ngoja nipike. Unapika eh? Sawa, unapika nini? Nataka nitoe tambi hapa mara moja. Unatoa tambi. Tambi na nini sasa jamani saizi? Takunywa na chai tu. Okay. Sawa basi, fanya hivyo kwanza. Ukimaliza niambie ili nikupigie. Sawa Abdul? Hamna shida. Aya basi sawa. Tulizungumza hivyo kisha nikaenda jikoni kuandaa chakula, ambapo kilipokuwa kiko tayari nilikula na ratiba nyingine zikaendelea kama kawaida. Mpaka kufika hapo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba muhusika aliyekuwa akifanya mambo hayo yote yaliyokuwa yakinitokea katika maisha yangu alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Katika kipindi hicho, kama angetokea mtu akaniambia kwamba kifo cha Farida kilisababishwa na mtu ninayemfahamu, hakika ningemuona mtu huyo kachanganyikiwa na tena alihitajika kupelekwa Mirembe. Kile kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu kilikuwa ni siri tena ambayo mpenzi wangu Farihia hakuifahamu kabisa. Nilimwamini sana Farihia, na hii ndio sababu ambayo ilinifanya nisiwe mwepesi wa kumuhisi kitu chochote kile kibaya. Naweza kusema kwamba nilimfananisha na malaika. Hakuwa na dhambi yoyote ile, yani alikamilika kila idara. Siku hiyo sikuishia kuwasiliana na Farihia tu, bali pia nilianza kupokea jumbe nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, wakiwemo marafiki zangu ambao walikuwa wakinipa pole kutokana na kile kilichokuwa kimetokea katika maisha yangu. Unajua, siamini kama Farida amefariki dunia. Aisee, ila yote ni mipango ya Mungu unajua. Aliniambia Deo, ila hakuishia hapo tu. Isipokuwa aliendelea kuniambia kwamba Farida tayari alikuwa amezikwa, tena alizikwa nyumbani kwao Temeke alipokuwa akiishi. Amezikwa? Nilimuuliza huku nikionekana kushangaa. Ndiyo mzee mwenzangu, si unajua Waislamu ni hamcheleweshi. Kazikwa jana, tulienda msibani kukuwakilisha ndugu yetu, aliniambia Deo. Ina maana ndugu zake walienda kumchukua? Nilimuuliza swali la kukurupuka. Walienda kumchukua wapi? Alinioji swali ambalo jibu lake nikashindwa namna ya kulielezea. Ni kama vile nilikuwa nimepigwa na ganzi ya ghafla. Muda huo nilishindwa kujua nilitakiwa kumjibu vipi mshikaji wangu ili aweze kunielewa mantiki yangu ilikuwa ni ipi hasa. Oya, unasema kwamba walienda kumchukua. Walienda kumchukua wapi? Alirudia kuniuliza swali hilo huku akihitaji ufafanuzi wa kauli yangu, kauli ambayo ilionekana imempa utata mkubwa sana kichwani mwake. Niliamini hata kama ningemwambia kwamba walienda kumchukua monchwari na walijuaje kwamba alikuwepo huko, bado maswali yangekuwa ni mengi yasiyokuwa na kikomo. Kwa tunazungumza muda huo, nilichokifanya nilipotezea mada hiyo na kuanza kumwambia habari nyingine tofauti na hiyo tuliyokuwa tunazungumza muda huo. Nashukuru Mungu swala hilo likapita. Tangu nilipokishuhudia kifo cha Farida kwa macho yangu, kwa kweli niliogopa sana. Moyoni mwangu nilitawaliwa na hofu kuu. Niliishi maisha yaliyojaa wasiwasi kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine majira ya usiku nilipokuwa nikilala, niliota ndoto nyingi kuhusu yeye, ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinanitisha na kuniweka katika hali ya kuweweseka. Hicho kilikuwa kipindi ambacho nilitamani kuhama katika nyumba hiyo niliyopanga. Niliona kuwa chungu kutokana na mauzauza ambayo yalikuwa yakiendelea kunitokea kila siku. Baada ya kupita kipindi fulani, ndipo hapo nilionekana kusahau kila kitu. Kwa yale yote yaliyokuwa yametokea yalibakia kuwa kama sehemu ya historia katika maisha yangu ambayo sikutaka kuikumbuka hata kidogo.
Niliendelea na masomo chuo huku biashara yangu ya mgahawa ikiendelea kama kawaida. Nilikuwa nikipata oda za chakula kutoka kwenye makampuni makubwa hapa mjini, huku kila siku wateja wakizidi kuongezeka. Sikujua ni nini kilichokuwa nyuma ya pazia. Zaidi niliamini kwamba Mungu ndiye aliyefanya mambo yote hayo yawezekane. Nilimshukuru sana Mungu wangu. Katika kipindi hicho chote ulikuwa umepita mwaka mmoja tangu uhusiano wangu wa kimapenzi na Farhia ulipoanza. Lakini mpaka kufikia hapo nilionekana kukata tamaa kabisa ya kuonana naye. Hii ilitokana na kipindi chote ambacho nilihitaji kuonana naye. Mara zote alikuwa ni mtu wa kuniwekea vikwazo lukuki. Wakati mwingine alikuwa akinidanganya kwamba kuna siku ningeonana naye, lakini kitu cha ajabu siku hiyo haikuweza kufika. Hilo likanifanya nishindwe kuelewa kwamba kulikuwa kuna kitu gani hasa kile ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka nishindwe kuonana naye. Ingawa yeye ndiye aliyenipa utajiri, lakini hakuonekana kuwa na haraka ya kutaka kuniona. Hii ilizidi kunishangaza na kuanza kujiuliza, alikuwa ni msichana wa aina gani? Ina maana hakuwa na hisia zozote na mimi? Na kama alikuwa nazo, je, alikuwa akizikidhi wapi katika kipindi chote hicho ambacho hatukuonana? Kwa kweli majibu ya maswali hayo sikuwa nayo, wala hakukuwa kuna mtu yeyote yule wa kunijibu. Kwa nini hutaki tuonane? Kila siku umekuwa ni mtu wa kunidanganya tu. Hivi tutaendelea kuishi maisha haya mpaka lini? Nilimuuliza siku moja nilipokuwa nikizungumza naye simuni kama ilivyokuwa kawaida ya uhusiano wetu. Usijali bwana, ipo siku tutaonana. Ila unakumbuka tulikubaliana nini mimi na wewe? Aliniambia siku moja, kisha akaniuliza swali la kunikumbusha jambo fulani. Kuhusu nini? Nilimuuliza huku nikionekana kusahau jambo hilo alilokwisha kuniambia. Nilikwambia kwamba sitaki unichanganye na wasichana wengine. Nataka unipende mimi tu. Aliniambia, kisha nikakumbuka. Ah, okay. Nakumbuka vizuri sana. Kwani kuna nini? Hapana, hamna kitu. Ila naomba iwe hivyo. Sitaki kuumia kwa sababu ya mapenzi. Nimekukabidhi moyo wangu, sitaki uumize. Lakini nilitaka niseme, lakini kabla sijamalizia sentence yangu akanikata kauli. Mimi nafahamu unachotaka kuniambia Abdul, ila usijali. We ipo siku tu utaniona. Kwa wakati huu naomba usivunje makubaliano yetu, kwani utakuwa umenikosea sana. Sipendi unikosee mpenzi wangu, aliniambia huku akionyesha msisitizo katika hilo. Ingawa Farhia aliyazungumza maneno hayo huku akionekana kuwa msichana ambaye alionyesha kunipenda kwa dhati, lakini kasoro yake ilikuwa sehemu moja tu. Yaani tangu uhusiano wetu wa kimapenzi ulipoanza mpaka kufika katika kipindi hicho, bado tulikuwa hatujaonana. Na hilo liliendelea kuwa tatizo kubwa sana katika uhusiano wetu. Kutokana na mkasa ulionisibu siku chache zilizopita wa kutembea na Farida mpaka kufia kwenye mikono yangu na kunusurika kufungwa kifungo cha maisha jela, kwa kweli nilijifunza kutokana na makosa. Ni kama vile Mwenyezi Mungu alikuwa akinionyesha jinsi malipo ya usaliti yalivyokuwa. Yaani kwa yote yale niliyoyafanya sikutakiwa kuyafanya hata kidogo, hasa kwa mtu ambaye alikuwa akinipenda kwa mapenzi ya dhati kama ilivyokuwa kwa Farhia. Huo haukuwa ndio mwisho wa kumsumbua Farhia juu ya kuonana naye. Niliendelea kumsumbua kila siku, huku nikiamini kwamba kwa kuendelea kuishi mbali bila kuonana naye, hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo ingenifanya niendelee kumsaliti, ilhali moyo wangu haukutaka kufanya hivyo. Nilimpenda, lakini kuna wakati uvumilivu ulionekana kunishinda nguvu. Abdul bwana, kwa hiyo unataka kuniona tu? Aliniuliza baada ya kuona usumbufu wangu umekuwa ni mkubwa mpaka kufikia hatua ya kuonekana kero. Ndiyo, nataka kukuona, nilimjibu kwa kusaili. Hivi sasa mimi nina swali. Kwa hiyo kwa mfano ukishaniona yani unafanyaje? Utafanyaje yani? Aise, nitakubusu, nitakukumbatia, nitakwambia maneno mazuri. Kingine nitahitaji kuwa naye karibu zaidi na zaidi yani, si unajua? Kwa hiyo ni hayo tu ambayo ungetamani kuyafanya ukiniona, si ndio? Ah, Farhia, yapo mengi. Kwa nini lakini unaniuliza maswali hayo lakini? Ah, mimi nahitaji niyafahamu, ni yapi hayo? Niambie, nataka niyajue. Sasa nikwambie kuhusu nini yani? Nataka kufahamu hayo mambo unayotamani kufanya tukionana. Anyway, Nataka kufanya mapenzi na mengine mengi ninayotamani kufanya na wewe kama mpenzi wangu. Uko serious kwamba unataka kuniona Abdul? Ndiyo, nipo serious. Una uhakika? Ndiyo, nina uhakika. Hautaogopa ukiniona? Farihia, mbona sikuelewi? Unanichanganya unajua. Nimekwambia ndio nahitaji kukuona hata kama leo. Na kama hutaki niambie. Nilimwambia kwa sauti ya ukali, kisha nikashangaa simu ikikatwa, na huo ndio ulikuwa mwisho wa mazungumzo. Nilihisi labda pengine aliishiwa salio, hivyo nikampigia, lakini ajabu simu yake ilikuwa haipatikani muda huo. Nilishangaa na kuanza kujiuliza ama simu yake imezima chaji. Wakati nikijiuliza kuhusu hayo, ghafla nikaanza kusikia harufu kali ya manukato chumbani kwangu. Yalikuwa ni manukato ambayo harufu yake haikuwa ngeni. Niliwahi kuyasikia kipindi fulani chumbani kwangu, lakini sikuyatilia maanani. Nilizidi kuchanganyikiwa. Nilianza kuweweseka. Sikuwa na amani hata kidogo. Mawazo yangu yalikuwa kwa Farihia ambaye alinishangaza na kuanza kuhisi labda alikuwa ni jini. Ndugu yangu, huwezi kuamini. Usiku mzima nilikesha. Asubuhi iliyofuata ilikuwa siku ya Jumanne. Sikuwa na kipindi cha asubuhi chuo, hivyo nilitulia tu chumbani. Kichwa changu kilikuwa kikimfikiria Farihia tu. Wakati nikiwa chumbani humo, nikaanza kuhisi mwili wangu ukisisimka sana. Pumzi zikaanza kutoka mfululizo kana kwamba nilikuwa nikikimbizwa ama kukimbia mwenyewe. Mapigo yangu ya moyo yalikuwa yakidunda kwa kasi sana. Ghafla nikasikia sauti ya msichana ambaye alikuwa akiniita. Kwa kweli nilihisi kufa. Sauti ya msichana huyo ambaye alikuwa akiniita ilikuwa ikijirudia masikioni mwangu mara mbili mbili kama vile sauti ya mwangwi. Abdul, Abdul, Abdul. Niliogopa sana. Nikaanza kuangalia huku na kule kwenye kila kona ya chumba changu. Lakini kitu cha ajabu, sikumuona msichana huyo aliyekuwa ananiita. Mapigo ya moyo wangu yakazidi kuongezeka kasi. Kitendo cha kuendelea kubaki ndani ya chumba hicho ambacho nilikiona kuwa na dalili za hatari kwenye maisha yangu, niliona ni kosa kubwa tena la jinai. Nilichokifanya muda huo ni kutoka ndani na kuelekea sebuleni kwa ajili ya kutoka nje, maana uoga ulinijaa mpaka kwenye unyayo. Nilifanya hivyo, lakini nilipofika sebuleni na kuukaribia mlango mkubwa kwa lengo la kuufungua na kutoka nje, nikashangaa kuona ukiwa umefungwa kwa funguo. Hilo halikuwa tatizo hata kidogo, kwa kuwa kulikuwa kuna ufunguo, niliufungua. Hapo ndipo nilikutana na maajabu mengine. Mlango uligoma kufunguka, na katika kipindi chote ambacho nilikuwa nikifungua ni kama vile nilikuwa nikicheza, kwani uligoma kabisa kufunguka. Nilishindwa kuvumilia maajabu yaliyokuwa yakiendelea kunitokea mule ndani. Nikataka kupiga kelele za kuomba msaada kwa majirani waliokuwa karibu. Nilipoanza kupiga kelele, kabla sijamalizia sentensi yangu, nilikumbwa na kigugumizi cha ghafla. Nilishangaa sana. Haikuwa hali ya kawaida kuwahi kutokea katika maisha yangu. Sikuwahi kuwa na kigugumizi kabisa. Sasa ilikuwaje nikawa nacho? Wakati nikiendelea kujiuliza swali hilo, mara nikaanza kusikia harufu ya manukato yale niliyotoka kuyasikia chumbani. Nilibaki nikitetemeka mno, kijasho chembamba kikaanza kunitoka mwilini. Mara katika hali ya kushangaza, nilishangaa nikianguka chini na kutulia hapo kwa muda. Msikilizaji, kumekucha sasa. Nini kinamtokea Abdul? Usikose mwendelezo wa kisa hiki sehemu inayofuata. Jinsi nilivyokutana na mzimu Facebook, based on true story. Mwandishi wa kisa hiki ni Juma Hiza. Mimi naitwa Omar Zongo, Zongo the Giant.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.